Yep, bwana, stori kubwa kwa sasa duniani kote ni kuhusiana na mwanamuziki mkongwe nguli, bingwa wa muziki wa hip hop kule nchini Marekani maarufu kama Sean Combs ama P Diddy au Puff Daddy, ambaye amekuwa akihusishwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo unyanyasaji wa kingono na kuingilia watu kinyume na maumbile. Mwanamuziki huyo wa hip hop Sean Combs Puff Daddy P Diddy amenyimwa dhamana tena baada ya mawakili wake kubishana kwa mara ya pili kwamba anapaswa kuachiliwa kutoka kwenye hali ya kutisha ya jela, ambapo wakati akisubiri kesi yake ya biashara ya ngono ambayo inazidi kumkabili na ndio ambayo imeshika vichwa vya habari duniani kote. Jaji wa shirikisho mjini New York alimweka rumande mwanamuziki huyo siku ya Jumanne baada ya waendesha mashtaka kudai kwamba kulikuwa na hatari kubwa ya kutoroka. Yani P Diddy alielezwa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa yeye kutoroka. Kwa hivyo watu wakawa tayari wameshtukia huo mchongo. P Diddy mwenye umri wa miaka 54 alikamatwa wiki hii akihukumiwa kwa kuendesha biashara ya uhalifu kuanzia mwaka 2008 iliyohusisha dawa za kulevya na unyanyasaji wa kingono ili kuwalazimisha wanawake na kutimiza tamaa zake za ngono, kulingana na waendesha mashtaka hayo ya bwana Sean Combs ambaye amekana mashtaka hayo yote. Baada ya uamuzi huo, wakili wa Sean Combs P Diddy anaitwa Marc Agnifilo ambaye aliwaambia waandishi wa habari kwamba uamuzi huo haukutenda haukufanyika kama vile ambavyo yeye anataka, na kuongeza kwamba mapambano yanazidi kuendelea kuhusiana na kesi hii ya P Diddy kuweza kuhakikisha kwamba atatoka nje. Shtaka la kurasa ya 14 linamshtaki P Diddy kwa ulaghai wa biashara ya ngono kwa nguvu za usafirishaji haramu wa watu kwa ajili ya kuwatumikisha kwa ukahaba, au sio bwana? Iwapo atapatikana kwa hatia ya makosa yote matatu, rapa huyo na mtayarishaji wa muziki ambaye anakabiliwa na kifungo cha miaka 15 hadi kifungo cha maisha jela. Maisha ya P Diddy kwa sasa yamekuwa na sintofahamu nyingi kutokana na kesi ambazo zinazidi kumkabili na hali ilivyo katika mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kutokea pale ambapo sakata lake limekuwa likiendelea. Kwa haya ambayo yanaendelea huko duniani, huko Marekani kuhusiana na P Diddy, unafikiri dunia inaenda wapi kwa sasa na una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa? Je, P Diddy anaweza katoboa katika hili ama yuko na mengi sana ya kujibu kuhusiana na kesi yake hii, na dunia inaenda wapi kwa sasa mara baada ya kesi kama hizi kuzidi kuongezeka na inahusishwa na kwamba haya yote ameyafanya kwa nguvu ya pesa, na vijana ama wanamuziki wengi na hao wanawake ambao wamekuwa wakihusishwa na kesi hizi ni kwamba walikuwa wakifuata pesa na umaarufu kutoka kwa P Diddy. Drop your comment kwenye comment section. Hii ni Perfect Bongo TV. Karibu sana kwa kuendelea kupata habari na mastori mengi kutokea ndani na nje ya Bongo. Endelea kuwa karibu na sisi kwa kuendelea kusubscribe, lakini pia kuwa mwanafamilia wa moja kwa moja kabisa ndani ya Perfect Bongo TV. Mpaka wakati mwingine.